Na tumesema huu ni mwezi wa 7, so nataka Yesu akusaidie, akuondoe kwenye mateso yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu lisema amina. Tukimaliza mahubiri tutapiga ngoma mara moja kama hawa, alafu tulete viongozi wasalamie, alafu waondoke. Na tunapohubiri, naomba Yesu atusaidie. Mwenye amewekwa kwa sababu ya sadaka pia ajiandae. Alafu viongozi mtakuja kusalamia tukifanya mambo mengine. Na huyu Mungu ni Mungu wa maajabu sana. Na kumbe mateso yalianza kitambo. Mateso kwa Daudi hayakuanza kama amezeeka. Halo. Na nasikia kanisa. Wengine wanasema Ruto amefanya maisha kuwa magumu. Lakini naweza kukanusha ya kwamba tangu nizaliwe wazazi wangu hawakuwahi kuniambia maisha ni rahisi. Nikisema ukweli nikiwa madhabahu. Si ati kwa sababu nimehamia sasa chama ya UDA. Bwana Yesu asifiwe. You just imagine, tangu nizaliwe sijawahi ambiwa na mzazi wangu maisha ni rahisi. Nilikuwa naambiwanga Isai maisha ni magumu. So ili mimi nikaze kamba maisha yasinishinde. So wanangu, nataka niwaambie, hata mkaleta Sifuna kesho, bado maisha yatakuwa ni magumu. Maana Mungu mwenyewe anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu anasifiwe. Napenda wale wanawake kwenye ndoa, hata leo mzee akikuja kunywa strong tea, lakini kesho huyo mwanaume akija akinunua nyama anasahau ile strong tea alikunywa jana. Si ati anaandika hiyo kama makosa, wakati wa kukosana atamwambia nzwi halimweza moza itulonyi na hakuna mtu anajua. So ungekumbuka hata baada ya kunywa strong kesho yake ulikula nyama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka niongee hili jambo litatusaidia sana. Mimi nataka nikutie moyo. Sijakuja kuhubiria, nakuja kukutia moyo. Mwezi wa 7 ni mwezi wa ukamilifu. Mungu anaenda kukamilisha mambo kwenye maisha yako. Lakini nataka niongee mtu ambaye alikuwa na ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome Zaburi. Nataka nisome mstari wa pili peke yake. Neema ya ajabu kufa na damu. Haleluya, na Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba. Kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame kuoshwa na naondoka.
Kutembea
Tumemaliza miezi 6 na amani ya Bwana. Wakati wengi hawakumaliza.
na moyo safi kabisa,
Yesu anaweza, anaweza, anaweza Bwana. Yeye anaweza. Sina mashaka na Yesu. Yeye anaweza. Wakati wanadamu wanashindwa, Yesu anaweza. Yeye anaweza. Hata ukiwa Yesu anaweza. Anaweza, anaweza, anaweza. Oh, sema wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, sema wewe, wewe, oh, ni Mungu wetu, oh, ni Mungu unayeweza. Yeye anaweza. Lakini kwa kinywa changu anaweza. Oh, anaweza. Yesu anaweza. Anaweza, anaweza Bwana. Oh, anaweza. Nasoma Zaburi 129 mstari wa pili peke yake. Sitaongeza mstari mwingine. Neno la Bwana linasema, mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu. Nashukuru Mungu maana hawakuniweza.
Amen.
Mara mingi wamenitesa tangu hata nizaliwe, lakini nashukuru Mungu, wakati walitaka nianguke, Bwana ulinisimamisha.
Yeah. Amen.
Wakati mingi wamenitesa hata tangu nizaliwe, hata kazi za nyumbani ni mimi nilizifanya, hakuna mtu mwingine aliyenisaidia, lakini Bwana ni wewe ulinisaidia.
Amen.
Kuna wakati waliniwekelea nikawa nachunga porini, nikawa natembea na kondoo kila wakati. Hata wakati karamu iliandaliwa nyumbani, mimi hata Daudi sikuitwa, lakini ashukuriwe Mungu hawakuniweza. Wakati Samueli aliingia kwa nyumba ya Yese, akaja akaanza kumtawaza Daudi, akamanoint Daudi mbele yao. Hapo ndio walijua Mungu ni Mungu mwenye uwezo. Hapo ndio walijua Mungu ni Mungu anaweza. Wakati walisaulika nikakaa porini, lakini ashukuriwe Mungu, maana walinitesa tangu ujana, lakini hawakuniweza. Kanisa la Bwana lisema amina. Daudi anaongea maneno haya, maana hata karamu ikifanyika nyumbani, Daudi hakuwa nyumbani. Maana wakati wengine ndio wanaitwa mikutano, Daudi haitwi. Wanaitwa waende wafanye wanapanga mambo ya nyumbani, Daudi haendi nyumbani. Lakini neno la Bwana linasema siku ilikuja Bwana akamtazama Daudi, akaona natafuta mfalme, nataka mtoto mtu atakayeongoza nchi. Lakini akasema ndani ya nyumba ya Yese kuna mtu ambaye moyo wangu unapenda. Nataka nikutangazia mbele ya mkutano huu, machoni pa Bwana Mungu anakupenda kulingana na ule moyo ulio nao, moyo ulio nao kwenye familia yako, moyo ulio nao kwenye wazazi wako, moyo ulio nao kwenye huduma hii. Akasema nitamtuma Samueli. Akina binadamu wakasimama, akina Nathanieli wakasimama, watoto wote wa huyu mtumishi wakasimama, lakini wakamwagiliwa anointing. Anointing haikumwagika, lakini ashukuriwe Mungu. Wakauliza kuna mwingine, wakasema kuna mwingine, lakini ameenda kuchunga kondoo. Hako kameenda kuchunga kondoo, hakako mahali hapa. Maono ya nyumba ya Yese, aliona wale wenye mwili ndio Bwana anataka, akaona wale walio na uwezo ndio Mungu anataka. Kumbe Mungu anaangalia moyo. Neno la Mungu linasema ashukuriwe Mungu anayeishi mbinguni, maana alimtumana huyo Daudi. Daudi akiwa porini anachunga, akaambiwa unaitwa nyumbani, kuna mahali unaitwa dada yangu, utaitwa kazini mwaka huu, utaitwa kazini mwaka huu, kuna promotion na kungoja mwaka huu. Wamekutesa miaka mingi, kama ni vitina umelipa, kama ni kusingiziwa umelipa, lakini kwa miezi 6 imetosha. Kwa hiyo Mungu anaenda kuinua, Yesu anaenda kubariki. Wamekutesa miaka mingi, lakini hawatakuweza. Wamekusengenya miaka mingi, hawatakuweza. Wamekupiga vita miaka mingi, hawatakuweza. Wamekusema vibaya, hawatakuweza. Wametangaza umaskini wako, Yesu akutajirishe. Kanisa la Mungu lisema amina.
Na watu wote wako mahali hapa, mikutano ya nyumbani ikiitwa hawaitwi. Baba nao yako makumboza kuliko kubitiza. Wacha tupitie, utamwambia. Hiyo ndio maisha ambayo Daudi aliishi. Maisha ambayo ni ya madharau. Hata wengine wako kwenye hizi ndoa, Bwana hata akinunua kitu amwambii. Yaani unaishi maisha ambayo ya mateso tu. Hata akibariki wazazi wake hakuambii, akifanya vitu hasemi. Yaani hata huko kwenye kikao, hata huambii, hujui huko ni wapi mbele, ni wapi nyuma. Lakini neema ya huu mwezi wa saba, neema hii ikafunuliwa juu ya maisha yako. Hata kama kuna mkutano utaitwa nyumbani, huwe ni wewe ambaye utakayealikwa. Uwezo ambao Bwana anaweka ndani mwako, hata kama hujafanikiwa, Yesu akusaidia ufanikiwe, ili watu wakuhitaji. Yesu atumane ukuje, watatumana utaitwa. Haijalishi gani inaendelea, watatumana utaitwa. Neno la Mungu linasema, Daudi akasema aliteswa tangu ujana wake, lakini hawakumuweza. Bwana Yesu na asifiwe. Hii ni kumaanisha kuna mateso Daudi alifanya nini? Alipitia. Bwana asifiwe. Wamenitesa siku nyingi, lakini hawakuniweza.
Hawakuniweza.
Bwana Yesu na asifiwe. Ndiposa kitabu cha Wafilipi 4:4 kasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Omba siku moja nguvu ya Mungu ikae ndani yako. Bwana Yesu na asifiwe. Na juzi nikasema, hata mimi nikasema, iwapo mwanadamu hana uwezo wa kulisimamisha jua likasimama, kwa hivyo hana uwezo wa kuzuia baraka za Mungu kwenye maisha yangu. Si mtu wa Mungu asema amina. Bwana Yesu na asifiwe. Tell your neighbor, neighbor, jirani yako ama adui yako hana uwezo wa kusimamisha jua, kwa hivyo hawezi zuia baraka zako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wamekuongea siku nyingi, lakini hawatakuweza. Kuna Mungu ndani yako. Wamekusukuma siku nyingi, lakini hawatakuweza. Kuna Mungu ndani yako. Wamekunyanyasa siku nyingi, lakini hawatakuweza. Kuna Mungu ndani yako. Neno la Bwana linasema, Daudi aliposimulia hayo mambo, aligundua hata kazi ya nyumbani yeye alifanya. Kama ni kwenda na wanyama porini, Daudi alikuwa na porini kila wakati kwenda na wanyama, lakini alisema kuna wakati walinitesa, lakini hawakuniweza. Na akasema alikuwa kijana wakamtesa, akawa umri wa makamu wakamtesa, baada akawa mzee wangali wanamtesa. Akaja akamwambia Bwana, ulikuwa pamoja nami, maana walinitesa lakini hawakuniweza. Naomba Yesu atie uwezo wake ndani mwako, kinywa chako kijae maneno ya Bwana, maisha yako yakajae nguvu za Mungu, nguvu ambazo ni za kipekee. Watu wakikutesa wasikuweze, wamekusema vibaya wasikuweze, wamekuondoa mahali hapo wasikuweze. Yesu akusaidie, Bwana akusaidie. Wamekuondoa kwenye ndoa hii wakitaka uondoke, lakini usiondoke, maana kuna siku utasimama useme ya kwamba Bwana alisaidia. Anasema kwenye maandiko, walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Kumbe Mungu anasaidia watu, Mungu anasaidia walio wake, Mungu anasaidia kanisa lake. Hakuna msaada unaweza pata kwa mwanadamu ambao utaukosa kwa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Wamekutesa miaka mingi, lakini Yesu akusaidie. Amen, amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh. Omenyo Nyasaye. Oh, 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 yeah. Oh, hallelujah. Wache, wache, Nikimbilie wapi?